Zanzibar ikijitenga kutokana na ulevi tu wa sisi Wazanzibari, wao Watanganyika, sisi si wamoja. Ulevi tu, ulevi hasa ulevi wa madaraka. Ikitokea hivyo kitu yapo, sisi Wazanzibari, wao Watanganyika, wakumbuke kwamba muungano ndio unaowafanya wanasema sisi Wazanzibari, wao Watanganyika. Nje ya muungano hawawezi kusema hivyo. Nje ya muungano hakuna Wazanzibari. Nje ya muungano kuna wao Wapemba, sisi wa Unguja. Nataka mjue hivyo. Nataka mjue hivyo. Nje ya muungano hakuna sisi Wazanzibari, wao Watanganyika. Hakuna. Hakuna. Kinachowafanya sasa wajiite sisi ni ubaguzi wa kuwabagua Watanganyika. Wakisha kuwabagua Tanzania, Watanganyika, ile dhambi ya ubaguzi haifi, inaendelea. Dhambi ya ubaguzi ukisha kuitenda inaendelea. Ni kama na sawa sawa na kula nyama ya mtu. Kila nyama ya mtu utaendelea kuila. Mtamaliza, mtatengana na Watanganyika, halafu mara mtakuta kumbe sisi si Wazanzibari. Kuna Wapemba, kuna Waunguja. Mtakuta Wapemba watapata msukosuko kidogo au mtakuta kumbe kuna Wazanzibari na Wazanzibara. Hamtakaa salama. Hamtakaa salama. Hamwezi kukaa salama baada ya kutenda dhambi ya kubagua watu wa nchi yenu ile ile moja. Watanganyika wakiwakataa Wazanzibari kwa tendo la dhambi ile ile, sisi Watanganyika, wao Wazanzibari, wakautukuza usisi Tanganyika, na kwa ajili hiyo wakawafukuza Wazanzibari, hawabaki salama. Hapatakuwa na Tanganyika. Wakisha kujitenga tu Wazanzibari wale, wakisha kujitenga tu Wazanzibari wako kando hivi, mmewafukuza, mmejidai wakubwa nyinyi. Hawa nani hawa? Wao wana rais, sisi hatuna rais, kwa nini? Watimue. Mkawatimua. Mkapata Yeltsin wenu hapa akawatimua. Hambaki. Hambaki. Kwani mtasemaje? Mtakuwa mmeshasema sababu ya kuwafanya wale ni wao na nyinyi ni nyinyi, wao vipi? Wazanzibar. Halafu mbaki nyinyi. Maana wako watakaosema Wazanzibari tu, Wazanzibari, kana kwamba kuna kabila them Wazanzibari. Mmewabagua. Mtaanza nyumba za Wapemba, mtazingilia pale sasa, viko vijumba jumba vya Wapemba huko. Viko vijumba vya Wapemba huko. Waliwahi kukimbia, baadhi yao walikimbia wakati ule zamani. Vijumba vya kwanza hivyo vitapitiwa Wapemba, Wapemba. Mtamaliza vya Wapemba. Halafu mtakuta nyinyi mliokuwa mnajiita sisi, sisi Watanganyika, mtakapoanza kuchoma nyumba za Wapemba, mnazichoma moto zile, mtakuta sisi hawa wote si wamoja. Mbona za Wapemba tunachoma, za Wachaga hatuchomi kwa nini? Wale Wachaga si wazawa bwana, hapa kuna wazawa hapa. Sasa mnachoma za Wachaga tu mnaacha. Mtakuta hakuna watu wanaitwa Watanganyika. Mtakuta mlijidanganya tu, mnadhani kuna watu wanaitwa Watanganyika. Hakuna.
Kuna Wagogo, kuna Wanyamwezi, kuna Wasukuma, kuna Wazanaki, kuna Wakuria, kuna Wamwera. Wengi sana, siwezi kuwataja wote. Mtakuta hakuna kitu kizima hivi kinaitwa sisi Watanganyika hata kidogo. Na madhali mmefanya dhambi ya kusema wao Wazanzibari si wenzetu, dhambi ile ile itawatafuna nyinyi. Na mimi nasema Mwenyezi Mungu anisamehe, mnastahili iwatafune. Hamwezi kutenda dhambi kubwa namna ile bila adhabu.